After being ranked one of the top counties where the triple threat is on an upsurge mode that include gender-based violence, teen pregnancies and increased cases of HIV infection, the fight against the menace has received a boost after IPAS stepped in to provide funding to help curb the situation. Stephen Oiro, the CEO of Stage Media Arts, an organization that delves in advocacy, says through the support they have received from IPAS, they have been able to reach out to the community health volunteers as well as the victims to provide teachings, guidance and support, saying their efforts have had a positive impact.
Tukianza na sensitization part of it, mahali tunahamasisha jamii, tumewafunza watu tofauti tofauti. Kuna wale CHV peer providers. Peer providers ni wale ambao wanaongea na vijana wa rika. CHVs wanaongea na jamii kwa ujumla na kuhakikisha ya kwamba mambo ya mimba ya mapema, mambo ya usambazaji wa virusi vya ukimwi na vile vile zile dhulma za jinsia kwa almaarufu gender based violence. Katika Bungoma County hii imekuwa ni changamoto sana haswa kwa the adolescents na kina mama. Na sisi kama Stage Media tumekuwa tukifanya a lot of sensitization na advocacy, haswa advocacy kuhakikisha ya kwamba the county government imeweka hela za kutosha ya upande ya HIV testing, kuhakikisha kwamba madawa zile ya kupunguza makali za HIV ziko na zinapatikana katika kila zahanati. Vile vile tunaongea na kuhakikisha ya kwamba mbinu za kuzuia mimba za mapema kwa kina dada zimepatikana na kuna zile hela ambazo zimehifadhiwa kuhakikisha hizi vidonge zimepatikana.
Oiro says they have had encounters with victims of gender-based violence, with some getting pregnant from rape cases, saying they have had to offer guidance and also give information on safe abortion methods as an option, as many could not endure stigma of having to carry through with the pregnancy.
Ukiangalia hali yao ya kiafya ni kama anajidharau, amejichukia kwa ile kitu ambayo alikuwa akifanya, ni kwa nini haoni umuhimu wa maisha tena. Sisi kama Stage Media kwa ufadhili wa IPAS tumetumia mbinu tofauti tofauti ya kuweza kufikia jamii. Kuna kufikia hospitali, county government, kufikia kwenda kwa police, jinsi ya kuangalia zile cases za ambazo zikikuja, how do you develop a case, zile ushahidi ambazo zinahitajika. Na tukienda kwa jamii tunahakikisha kuwauliza, kuambia ni haki yao, kama wanataka zile vidonge ya kujizuia na mimba za mapema. Kuna wakati wengine unapata hata labda kuna wale ambao hawangetaka kubeba ile ujauzito kwa sababu aliweza kubakwa. Unapata jamii inaweza mwambia, inamlazimishia kubeba. Huwa tunawahamasisha kwamba tunawaambia si lazima, kuna ile haki yao wanaweza taka kuiavya na ni vipi wanaweza avya kwa njia salama na ni wapi kama ni kwa hospitalini.
Faris Baraza, a community health volunteer from Sangal, who is a beneficiary of the IPAS program, says through their support they have been able to reach out to a large population, saying they have been able to offer solutions to the affected in the community.
But sometimes with the capacity building kutoka kwa program ya IPAS, nimekuja kujua kwamba kuna njia zenye unaweza sadikisha mtu kwa njia ya urahisi zaidi. Kwa mfano, unapoanza kuongea na mtu, statement ya kufungua ndio inaleta curiosity kwa hiyo mtu kutaka kujua mengi zaidi yenye utaweza kumwambia, na pia aone benefits zenye zitakuwa mbele, na inakuwa rahisi sana ukimweleza kwa kinagaubaga hivyo kukubaliana na yeye. So ninapopata mtu mwenye ako na HIV, ninajaribu ama na suspect, najaribu kumuuliza afya yake inaendelea namna gani, ananieleza vizuri kwa urafiki. Namuuliza kama anaweza jaribu kuenda kupima kidogo, namwambia tuko na programu ya kupima watu naenda. So tunaenda na yeye, mimi natangulia napima, pia yeye sasa akipima hawezi kuona shida sana, sababu ukituma yeye peke yake saa zingine anaogopa.
A victim of the gender-based violence whom we managed to talk to on condition of anonymity narrated her ordeal, saying she was abused while in primary school and could not speak up as she was threatened by the perpetrator. But having been able to get guidance through Stage Media Arts, she has been able to overcome the stigma.
I didn't report even to mwalimu, to anyone. I had a big sister, but hata sikumwambia. Ndio feel embarrassed. And hiyo ndo ina happen sahi kwa villages. So nikanyamaza hivyo, nikakuja nika join high school. And the person who abused me ni mtu ako close. Nika join high school. Hivyo tu hivyo nimeishi na hiyo tu uoga. I don't want to share. Kwa sababu naona kama alafu pia unaona kama utachekelewa. Unaona wenzako like wakijua huyu alifanya hivi na a relative, unakuwa embarrassed. So I had to keep it for myself for so long. Ilinikula for so long. Hata hivyo shule unaenda, but yani unakuja tu hivyo. I think iliinterfere na my performance. Aya, after kumaliza high school sasa hivyo pia hivyo tu. That guy aliona sikusema cause alithreaten at first. Sasa ni kama aliona tu he can continue doing it. Sasa nikatoka tu nikaenda nikaishi kwingine kwa my aunt. Yes, for wale wako affected kuna life after that. After umeshare your experience nini nini, kuna wale mtu kushika mkono na kuongelesha vizuri, anakupa advice mzuri, alafu utaendelea na maisha yako vizuri.
Another victim of teen pregnancy says it was not easy for her after falling pregnant while still in high school, saying she could not divulge to her parents at first and had to conceal and isolate herself for some time.
I had to carry the pregnancy to term, nikaanza ANC. Then after nimejifungua nikarudi shule, nikaacha mtoto na mathe. Kurudi shule like nilikuwa na find very challenging kwa sababu like niko na mtoi the same time, niko na pale pia academics. My boyfriend was still in school pia, so it was so very challenging. Sikuwa hata najua what I should do and what I should not do. Focusing on my study pia, like nilifeel I was distracted. Siku met with a friend who connected me with a session from Stage Media Arts. Nika attend a session. They were talking about reproductive health, contraceptions and stuff. That is when I knew I can naweza tumia mbinu yoyote ya kujikinga kupata ujauzito, of which sikukuanga ninajua.
Jesse Esa, Bungoma County Health Officer in charge of youths and adolescents, says the triple threat menace has had a huge impact in the society. Through the programs initiated, they have been able to provide information to them and show them how to be safe.
Ni vitu ambavyo tumekumbana navyo kama county, lakini haswa kupitia kwa ule collaboration and partnership na vikundi kadha wa kadha ikiwemo hata Stage Media, tumeweza fanya kitu inaitwa advocacy, because tuliona ya kwamba now how best can we approach haya maswala ya triple threat tusipohusisha watu. Tukaona ni vyema ya kwamba tujiunge na vikundi bayana. Tumeweza kutana na vikundi vya wazazi ambao wanakaa na watoto ili kuwaelekeza kwa malezi bora, ni jinsi gani wanaweza elekeza watoto wao kwa njia ambayo ni nzuri, na ni jinsi gani wanaweza waelekeza kwa mambo bayana ambayo tunakumbana nayo kama sehemu hii ya kaunti ya Bungoma. Pili, pia tumekutana na vikundi kama bodaboda, haswa tukijua ya kwamba bodaboda wana play a very key role ikija kwa economy ya nchi, na haswa pia wanachangia sana ikija kwa usafirishaji wa watoto wetu ama vijana wetu kwa kaunti ya Bungoma. Na tukasema ya kwamba pia tutawapea nafasi iliyo bora sana ili pia nao wapate hii information na wawe chanzo kubwa cha kueneza ujumbe huu ambao kwa haya kupinga haya maswala ambayo tunakumbana nayo kama kaunti ya Bungoma.
He says through engagements, many youths have been able to open up on what has been affecting them, saying as a ministry and through the support of partners like IPAS, they have been able to offer support to them.